Mwasibu wako wa daradara aka usompenda kaja lalila lala mjini shule mjini mipango mipango sio matumizi. Kondakta wa kwanza nilotoboa kimaisha kwa kazi ya daradara, na kondakta wa kwanza naujua kumiliki simu ya gharama Tanzania nzima hakuna. Ehe.
Na mtazamaji wa QTV Tanzania, na leo ni siku nyingine tena, na kama unavyoona hapa tupo na mgeni wetu. Kwa wengine itakuwa ni mgeni mbele za macho yake, lakini kwa baadhi ya watu pia watakuwa wanamfahamu sana. Kama ulikuwa mfahamu, nikutajie kidogo zaidi, atajitambulisha mwenyewe. Huyu wanamuita Mwasibu wa Daladala, kama ulikuwa mfahamu, na tutafanya naye interview kidogo hapa, atazungumza mawili matatu na atatuelezea kwa undani historia ya maisha yake. Yeah, mambo vipi mwamba?
Bwana, mambo poa mtu wangu.
Unyama?
Kama unavyoniona sina mbambamba, sina shombovu, sababu nimechagua maisha mazuri sana. Nachezea hela tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ni yule yule kondakta wako wa kwanza nilotoboa kimaisha kwa kazi ya daladala. Kondakta wa kwanza anajua kumiliki simu ya gharama Tanzania nzima hakuna. Unalijua hilo kwanza?
Hapana, nakubali sana mwamba.
Ndo mimi hapa mchezea hela kuanzia asubuhi mpaka jioni, sio mtu mdogo. Eh bwana, niambie ndugu yangu.
Safi, hii ndio QTV Tanzania kama unavyoona hapa.
Sawa sawa.
Jisikie uko nyumbani.
Nashukuru sana, nashukuru sana kufika QTV Tanzania.
Naam.
Yeah.
E bwana, tumekuangalia katika mitandao ya kijamii na umetrendi sana na mambo yako, komedi zako na nini na nini. Kwanza watazamaji wa QTV wangependa kukufahamu kwanza, jina lako halisi unajulikana kama nani halisi kabisa la kuzaliwa?
Jina langu halisi naitwa Abdalla Bakari Sijambo. Ukoo wa kina Sijambo. Jamani, kama mnaniona jamani, ndio yule yule jamani. Mwasibu wenu wa daladala. Ehe, mtoto wa Tunduru moja huko.
Hii inamaanisha kwamba wazazi wawape watoto majina kabisa ambayo yana, kwa sababu ukiangalia mtoto si jambo na kweli haujambo, tunavyoona kweli haujambo kabisa.
Ya, Sijambo. Yani muda wote nipo comfortable.
Ngangari.
Yani wenyewe wanakwambia comfortable.
Comfortable.
Ya, yani nipo standard kabisa. Ehe.
Sasa jina Mwasibu wa Daladala ili sasa limekujaje kujaje hapo?
Mwasibu wa daladala kutokana na kazi yangu ninayoifanya. Sababu si ya kuchezea hela kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Joti?
Hilo Joti sio jina langu, sababu wanapenda kuniita Joti. Sababu wananifananisha na Joti.
Labda unafanana na Joti au vipi au staili zako?
Ya, si unajua binadamu wawili wawili.
Aidha uvaaji wa Joti au hujamkopi Joti kwa chochote kile.
Sio kwamba nimesema hapana, sio kumkope, ni talent.
Ni wameamua tu mwenyewe kufananisha tu.
Wenyewe unajua binadamu wawili wawili. Binadamu siku zote wawili wawili, kwa hiyo mwingine anakufananisha na mtu fulani.
Au tuseme Joti ndo kakukopi wewe.
Hapana.
Kwa sababu hii kazi umeanza muda gani sasa hivi?
Yule pia ni kama role model wangu. Siwezi kusema unajua kitu chochote kutokana na mkubali kwanza anachokifanya.
Na hii kazi sasa hivi una muda gani nayo sasa?
Bwana mrefu kidogo.
Muda mrefu sana.
Toka 2010
Ni kazi ya ukonda.
ya ukondakta. Kazi ya ukonda, sio kazi ya ukondakta, kazi ya uhasibu, ya kuchezea hela kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Wasibu wa
Na yani nina muda nayo toka 2010.
2010 nafanya kazi. Na ni muda mrefu sana. Tukiangalia hata makonda wengi, tuwaite makonda, wewe tunajua ni mwasibu sawa.
Ya, mimi ni mhasibu sababu nimechagua maisha mazuri. Nachezea hela tu kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Ushajitofautisha na wao. Turudi kwa wao wanaofanya kazi same na wewe sasa, makonda wengine. Sawa, umeona? Au ukiangalia wana sifa ambao kwamba ukishaambia mimi mtu wangu ni konda au nani? Una date na konda au vipi? Ni konda anaonekana watu wakorofi wakorofi, wauni, wavuta bangi na hivi na hivi. Sasa wewe kwa upande wako sasa unawaambiaje watu ambao wanachukulia makonda ni watu wa aina hiyo?
Kwanza ningependa kuambia watu kazi ya daladala kazi kama kazi nyingine.
Kazi kama kazi zingine.
Kazi kama kazi nyingine. Ila wengi wanachukulia kwamba kazi ya daladala kwamba mtu fulani ni muuni, ni mvuta bangi, ni mnywaji, lakini hapana, sio hivyo.
Na wengi wakifanya hizi kazi huwa ni hawadumu sana, huwa wanaacha, atafanya kazi ya daladala ataacha. Wewe tupe siri ya mafanikio, miaka mingapi? Ni takriban miaka 13 Miaka 13.
Nadumu kutokana na kazi yangu naipenda.
Naam.
Kwanza chochote unachokifanya kwanza, cha kwanza nachukua ukipende.
Kwa hiyo ndio sababu ambayo ilikuwa
Hata wewe kama hivi, yani kazi yako ya utangazaji lazima uipende, ndio utadumu nayo. Sasa mimi naipenda kazi yangu.
kabisa.
Na ndio maana mpaka sasa inanigea sifa unaponiona popote.
Yeah.
Mwasibu wa daladala, mwasibu wa daladala, mwasibu wa daladala, nimesimama imara, nawakilisha wangu msafara kabisa, yani sina mbambamba, sina shombovu. Maisha ndio yale yale. Wanakwambia dagaa robo, pilipili za buku, mboga kichoyo, mgeni asije nyumbani.
Hivi bwana, au maneno hayo, yani ni kwamba yanakuja automatically, yani kwamba tayari ushapanga kitambo sana.
Haya yanakuja automatically.
Automatically kabisa.
Ya.
Ah, nakubali sana. Sasa unataka kuniambia kwamba hiyo ndio ilikuwa ndio siri ambayo imekufanya ni kwamba kuipenda kazi yako ndio siri
Kuipenda kazi yako na ubunifu pia. Kwenye kazi yako lazima uwe mbunifu.
ule Ndio kitu ambacho kimekufanya ukadumu.
Kama vile navyowatembezea karanga mbichi. Leo jamani abiria nimewaletea zawadi ya machungwa.
Hapo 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 hizo zawadi hizo. Mimi nilikuwa naona nikajua labda unauza pale, unafanya biashara labda au unawapa kama zawadi.
Mimi siuzi, nagawa bure.
Bure kabisa.
Nagawa bure. Nawapa bure. Yaani zawadi kwamba abiria, unajua abiria kama abiria lazima akupende kwanza. Kwa sababu ukiwa unaenda nao sawa lazima akupende.
Kabisa. Lakini siku watu wako na mtazamo tofauti hivi, wakati unawapa hivi mtu anasema huyu ananipa, huenda labda ataniuzia au huenda ana jambo lake labda, yani ananipa kitu bure.
Hapana. Inategemea kwanza una wapokea vipi abiria wako.
Unasema mjini hakuna cha bure ujue.
Inategemea abiria wako yani unawapokea vipi katika ofisi yako.
Naam, naam. Kazi umefanya zaidi ya miaka 10 na sasa hivi, na kazi ni kazi, unasema pia kazi ya daladala ni kazi kama kazi zingine.
Kazi kama kazi nyingine kabisa.
Yep. Hii kazi imekunufaishaje wewe sasa? Kwa hapa ulipo unaweza kutuambia kama na yap sasa hivi labda na gari yangu sasa hivi na nyumba, nimeoa na watoto hivi na natunza familia, nasomesha watoto shule za gharama hivi na hivi. Wewe vipi kwa upande wako yani?
Kipato kipo ila cha kawaida, lakini siwezi kusema kwamba na maisha ya juu sana, hapana, ya kawaida tu.
Mwasibu ujue.
Wadaladala
Maisha ya kawaida mwasibu wetu.
maisha yangu ni ya kawaida tu, sio yale amazing sana, ya kawaida. Ila kutokana na kazi yangu jinsi ninavyoipenda, ndio maana nikaamua niwe mbunifu na kazi yangu.
Kabisa.
Unajua kazi yote ukiipenda, yani inakujengea ujasiri sana na inakujengea kuwa comfortable. Wanasemaje? Comfy.
Comfortable.
Comfy. Si unajua sio wazee wa Kibantu kidogo.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukakiangalia hivi umekifanya tangu ulivyoanza hii kazi ya udaladala, ukiangalia ukasema yes, najivunia hii kazi. Hii ni bonge la kazi. Yaani kitu gani ulichokifanya mpaka sasa hivi ukiona kabisa unajivunia kutokana na hii kazi ya udaladala?
Kazi yangu naojivunia,
Umekifanya yani kutokana na hii kazi ya daladala.
nimekifanya.
Kitu ulichokifanya labda.
Place. Uwanja.
Umenunua kiwanja chako sasa hivi.
Kwa kazi ya daladala.
Kazi ya daladala ukikaa hivi unaona ukiangalia hata kiwanja chako na
Nakumbuka hii kazi yangu ya daladala nimefanya mpaka niwe hapa.
yani kabisa kabisa. Kwa sasa hivi unaweza kujivunia ukasema yes.
Yeah.
Wewe
Na kikubwa yani kwamba ukiwa mbunifu wa kazi yako popote utadumu.
Kabisa. Na hii ni funzo kwa vijana wengine pia.
Kijana yote jamani ananisikiliza, lazima kazi yako cha kwanza uipende, cha pili uwe mbunifu wa kazi yako.
Unajua bwana, hii kazi inahitaji pia muda mwingine kwa unafanya inahitaji muda mwingine pia ujiboost kidogo. Wewe unajiboost na nini mzee wangu?
Hapana, mimi sijibusi chochote. Kwanza situmii, sina starehe yoyote.
Utumii pombe?
Starehe yangu kufurahi tu na watu.
Utumii pombe?
Situmii pombe, situmii chochote.
Sigara? Bangi?
Yaani vyote situmii.
Stari yako wewe nini? Maana
Yaani mimi starehe yangu ni kufurahi na watu. Kufurahi na watu sababu mimi ni mchekeshaji kwanza.
mchekeshaji.
Mimi ni mchekeshaji, kwa hiyo lazima niwe ni watu kuwafanya watu waendelee kufurahi na kuwafanya watu wawe na furaha muda wote. Sababu katika ofisi yako unajua ukiwa unafurahi na watu hata wenyewe wanakukubali hata kesho. Kwa hiyo katika kondakta ya kwanza naongoza kula hela za abiria ni mimi.
Wewe hapo.
Tanzania nzima hakuna.
Kivipi? Kivipi?
Si abiria wanafurahi nachokifanya katika basi.
Sasa wewe ukitoa hela nauli hiyo si unabidi upeleke kwa nani?
Anatoa, akitoa 5,000 change achukui, keep change ya kwako, yani zawadi yako kalale nayo.
Chukua chini. Sababu gani? Sababu inamfanya yeye afanye hivyo nini?
Sababu si anafurahi, ana enjoy kile anachokifanya, anachokipata katika ofisi yangu.
Sawa sawa.
Kuna wengine hawana, sababu washazoea kwamba makondakta wengi wana kauli mbaya, wana kauli chafu. Ila mimi kwa lazima nimekuwa mbunifu wa kazi yangu.
Labda katika hii kazi umeshai kukaa labda ukafikiria bora uachane na hii kazi, yani ufanye kazi nyingine.
Kazi ya daladala siwezi kuacha.
Huwezi kuacha. Sasa hivi
Sababu hii ndo kazi yangu. Sababu mimi huku ni daladala, huku ni mchekeshaji.
vipi kulinda brand yako sasa? Yaani wewe sasa ni star, ni comedy, alafu tena unaonekana mtaani una daladala vipi, unapiga makelele. Huoni kwamba utashusha labda brand hivi?
Pana. Unachotokea sometimes uishi maisha yako halisi.
Maisha yako halisi kabisa hivi.
Yani maisha yako halisi ambayo pia unayoyapenda.
Sasa wakati huo una matangazo na gari yako.
Unaacha gari unarudi kwenye daladala.
Hiyo kazi ipo kwenye damu, naipenda kabisa.
Yani kazi ipo kwenye damu.
Imekutoa.
Ngaa wanakwambia maisha sasa, yani mama na mimba, mtoto atumbara kuharisha, baba na minyoo, nyumbani nako pesa hakuna, mwenye nyumba na dekodi poko nako jana unadaiwa, baba mkwe na bonge la busha po Muhimbili atajikutumbuliwa. Ndio maana kuna usemi mmoja anakwambiaje, mwanamke kileo usijishaue kumpiga busu ukiwa umependeza, maana ukimpiga busu ukiwa umependeza ni shida. Unaweza kujikuta unaondoka na poda kilo moja au makeup. Muulize kwanza, bibi kule unanipenda? Nakupenda bibi, kana uso kwanza sija nikapata fangasi ya mdomo sababu kemikali hizo. Kama kweli anakupenda ataenda kuna uso. Ushawahi kufanya research hiyo kwa mkeo?
Sijawahi kufanya. Kwa
Basi nakupa promo mimi, nenda kafanya research hiyo kwa mkeo. Siku ukishakuta bibi kapendeza nini kafly vizuri nini kapendeza anatoka.
mwanamke. Mwanamke sasa hivi.
Mke naye familia.
Kabisa una watoto.
Mtoto naye.
Mtoto wangapi? Mmoja tu. Lakini mke wako ni mke wangapi kwa sasa hivi? Mke wangapi ndo mke wa kwanza?
Mke mmoja sasa wake wote ya nini? Maisha yenyewe ya dagaa robo, pilipili za buko, mboga.
Dini zinaruhusu wake wanne.
Ndio hivyo. Yani ndio maana mkakwambiaje maisha sasa? Mama ana mimba, mtoto atumbara kuharisha, baba na minyoo, nyumbani nako pesa hakuna, mwenye nyumba na dekodi poko pana koja na unadaiwa. Baba mkwe na bonge la busha po Muhimbili atajikutumbulia. Kwa hiyo inachotakiwa kwanza, ukishampenda mkeo huwezi kuishi, huwezi yani, hapana, lazima uwe mtulivu.
Kabisa.
Sababu ananipenda na mimi nampenda.
Kabisa kabisa. Nikisema T 995, wewe unaelewa nini?
T 995. Si namba gari?
Gari gani?
T 995.
Yes. Wewe ni konda. Tuomba tusaidie hapo T 995.
Gari zipo nyingi ujue.
Hawajawahi kufanya kazi kwenye gari T 995
Kumbukumbu kama ipo ishawahi.
kabisa. Sawa sawa. Kuna kitu, kuna challenge hapa nitakuonesha. Then utaniambia. Hii picha unaiona hapa?
Yeah.
Unaiona eh? Ya nani?
Ni mimi hapa.
Ilikuwa mwaka gani hapa kama nakumbuka?
Muda mrefu sana.
Muda mrefu.
Yani hapo kama miaka 3 nyuma hivi au 4.
4. Kabisa.
Yeah.
Sawa, hiyo nimekuuliza, ile nitakupa majibu mimi. Ya hii hapa.
Muda kitambo hiyo.
Ulikuwa ushawahi kufanya interview hapa hata moja kipindi hicho?
Interview nishafanya.
Baada ya kupiga hizi picha. Lakini picha hapa umeniambia ni miaka 5, 4, 4, hii ni 5 hii.
4 au 5.
Na mama amesahau katoka kitambo.
4 au 5.
Sawa sawa. Wewe ukiona hii picha labda wewe sasa hivi una kumbukumbu yote na hii picha, labda nyumbani una picha kama hiyo kwenye simu yako, hii picha tayari unayo.
Hapana.
Kwa mfano sasa hivi picha ulivyoiona umehisi nini labda
Sina. Nimekumbuka mbali.
umekumbuka mbali sana.
Yeah.
Hapa unaonekana umedandia ice afu inatembea, ilikuwa inaonekana ipo kwenye motion, ulikuwa uogopi kudondoka hapa.
Yeah. Sidondoke, si ndo kazi yangu.
Na vipi lakini
Conductor wa kwanza mwenye vibe Tanzania nzima ndo mimi hapa.
ulitisha sana.
Lazima niwe na vibe. Conductor wa kwanza mwenye vibe Tanzania nzima ndo mimi hapa. Yani na vibe la nje na na vibe la ndani pia.
Vipi hii style hapa? Vipi haikuwa kikwazo kwako, labda ukaambiwa usifanye hivi, labda ni hatari, afu kisheria labda iruhusu kudandia gari kubembea hapo, umebembea hapa.
Hapa sio nabembea, mimi na drop kabisa.
Ah?
Gari inaenda huko mimi napana. Kwa hiyo ndio hivyo, zote hizo harakati za hapa na pale, yani kwamba lazima uwe na vibe. Ni vibe, yani vitu hivyo vinapanda kwa vibe. Kama una vibe huwezi kufanya, au kama una talent huwezi kufanya. Yani ni talent.
Kabisa kabisa.
Talent na kipaji pia.
Yeah.
Sasa mimi nina kipaji. Kwa hiyo lazima sometimes nikitumie kipaji changu kutumia kwenye kazi yangu.
Na kinakulipa kabisa sasa hivi.
Kwa hiyo kwenye kazi yako lazima utumie kipaji chako katika kazi yako.
Kwa sasa hivi umeamua kabisa kujikita kabisa kwenye comedy au
Comedy nimejikita kama kawaida.
kwa hiyo tukuhesabie na tukuingize katika tukuhesabie wakina TX Dula, wakina Ndaro, wakina nani wale Kicheche, tukuhesabie nao kwenye filamu.
Niigizeni kabisa mimi jamani. Vitu vitakuja sana jamani.
Ah, kabisa.
Vitu vitakuja sana. Ni yule yule mwasibu wako wa daradara aka Usompenda Kaja Urarila Lala mjini shule mjini mipango mipango sio matumizi. Kondakta wa kwanza nilotoboa kimaisha kwa kazi ya daradara. Kondakta wa kwanza anaojua kumiliki simu ya gharama Tanzania nzima hakuna. Unalijua hilo kwanza?
Wanalifahamu, wana QTV wanalifahamu.
Unalifahamu?
Kwanza ulitisha sana.
Bwana, leo nipo katika studio pendwa kabisa ya QTV Tanzania. Si ndio maana yake?
Ya QTV Tanzania.
QTV Tanzania. Nipo na bwana mkubwa hapa anaendelea kunifanyia interview.
Au kunioji mwasibu kama mwasibu wa daladala. Ni Tumaini jamani, inapendeza sana, sio si yani inapendeza.